Jambo la kwanza linatokana na ziara yangu mimi nchini Morocco iliyosababisha kurejea kwangu jana hapa. Katika ziara hii tumefanikiwa kupata nafasi za masomo ya kuwajengea uwezo na kupata ilmu iliyokuwa sahihi maimamu wetu wapatao 200. Maimamu wetu wapatao 200 ambao watakuwa wanakwenda kwa makundi, watakwenda kwa makundi ya wanafunzi 40 40, yani maimamu 40 40 kila mwaka. Hii ni katika muda wa miaka 5. Kwa hiyo tutapata maimamu watakao kwenda kusoma katika chuo cha Takwinul Aimma wal Murshidina wal Murshidat. Hiki ni cha kuwasomesha maimamu, kuwajengea uwezo maimamu na viongozi wanaume na wanawake. Sisi tumepata nafasi hiyo kwa wanafunzi 200, kwa maana ya kwamba kila mwaka watakwenda 40 ndani ya miaka 5, insha Allahu taala tutakuwa tumepata watu 200. Na tumetiliana mkataba, sio jambo la kielele mama au jambo ambalo halina maelezo. Tumetiliana mkataba haswa wa masomo hayo. Mtaona huu ni mkataba, huu ni mkataba, waandishi wa habari mnatakiwa kuufahamu. Umeandikwa, hii ni protokoli, yani protokoli litifaqi bishani takwini al-a'imma al-murshidin wal-murshidat baina ma'had Muhammad as-Sadis litakwini al-a'imma al-murshidin wal-murshidat wa riasa far'i muassasat Muhammad as-Sadis lilulama al-afariqa bijumhuriyati Tanzania. Hii inaelezea habari ya Memorandum of Understanding ambayo tumefanya baina yetu sisi na chuo hiki cha Mahad Muhammad Sadis, chuo cha Muhammad wa sita, cha kuwajengea uwezo na kuwapa ilmu maimamu ambao ni viongozi wanaume na viongozi wanawake, na usimamizi wa tawi la taasisi ya Muhammad wa sita na wanawazuoni wa Afrika lililoko hapa Tanzania katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na tumetiliana saini kama mnavyoona hapa. Haya ndio mambo muhimu ni kuyajua. Mtaona sehemu hii hapa, sehemu ya chini hapo mtaona namna ambavyo tumetiliana saini ya huu mkataba, kwamba ni jambo lililokuwa madhubuti lisilokuwa la ovyo ovyo, ni jambo ambalo ni madhubuti. Mashehe zetu, maimamu wetu tutawapeleka kule kwenda kusoma. Na nimelilia sana mimi jambo hili kwa sababu nilikuwa nawaona watu wa nchi za magharibi wao ndio wamejaa kule katika chuo hiki, lakini sisi huko Afrika Mashariki hakuna hata mtu mmoja. Mimi nina tabia nikienda mahali huwa nafanya utafiti. Baadaye tulipoomba kwamba na sisi tujaliwe kupata jambo hili, na kwa bahati halitolewi na mtu yoyote, linatolewa na mfalme mwenyewe. Kwa hiyo mfalme ndiye aliyesema kwamba Tanzania wapate mufti aje achukue hizo nafasi kwa ajili ya maimamu wake na mashehe zake waje wajengewe uwezo. Kwa hiyo tumepata kama ulivyoona hapa. Upande wa kulia ni mudir Mahad Muhammad Sadis litakwini al-aimma al-murshidin wal-murshidat, anaitwa Abdussalam al-Azhari. Abdussalam al-Azhari, huyu ndio mkuu wa chuo. Na hapa utaona nimetia mimi saini kama rais far'i muassasa Muhammad Sadis lilulama al-afariqa bi Jumhuriyati Tanzania wa mufti Jumhuriyati Tanzania al-Ittihadiyya Sheikh Abubakar Zubair bin Ali Mbwana, kama mnavyoona hapo. Kwa ni jambo la kisawasawa, sio jambo la kubabaisha babaisha. Na kwa ajili hiyo sasa kutakuwa na utaratibu ambao utasimamiwa hapa, namna ya kuwakusanya hao maimamu wenye sifa za kwenda kusoma katika chuo hicho, na mashehe zetu wako hapa hapa, na Sheikh Musa Hemed bin Juma hapa, na Sheikh Chizenga, na Sheikh Ali Ngeruko, tunao wajumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Mkogore, tunaye Sheikh Jongo Hamid Masudi na wengine wakina Sheikh Isa na wengine vijana wetu ambao wataingia katika taratibu za kushirikiana na wanawazuoni na wataalamu watakaokuja tangu tarehe 29 mwezi huu, watakuja hapa nchini, na tarehe 3 na tarehe 2 na 3, tarehe 2 na 3 ndio kutakuwa na huo mukabala, kutakuwa na hiyo interview ambayo watafanyiwa maimamu zetu, na sharti zitazungumzwa kipindi hicho, lakini kwa ufupi ni kuwa na uwezo wa angalau kidogo tu wa kujua lugha ya Kiarabu, kuwa na uwezo angalau kidogo wa kujua lugha ya Kiarabu. Na nyingine ni hifdhul Qur'an al-Karim, ambapo sisi tunao wataalamu zetu pale, kina Sheikh Asa, kina Sheikh Abdul Mannan, kina Sheikh Tungunya, tunao hapa, tumewaita leo pia wawepo kwa sababu watahusika katika jambo hili. Hili ni jambo lina wenyewe na wenyewe tumeshawaleta, wako hapa, wamesikia. Kuna mambo ya hifdhul Qur'an al-Karim kamilan, ikiwa mtu anaweza kusoma kuhifadhi msafu mzima, au ma tayassara minhu, au angalau kidogo tu alichonacho katika kuhifadhi. Na kipindi hicho akiwa kule chuoni atakuwa anaendelea yule ambaye kahifadhi kidogo kuendelea kuhifadhi zaidi. Kutakuwa na utaratibu huo, ndio inavyosema hii. Na kutakuwa na angalau mtu ajue elimu ya sheria, al-ilmamu bidharuri min al-ulumi shar'iyya, elimu ya mambo ya sheria haya ya Kiislamu, au angalau ni muhimu sana kuwa anajua. Ni katika jumla sharti ambazo ziko, na mengine ambayo yatazungumzwa siku ambayo wakina Sheikh Musa wataitaja kwa ajili ya, tutafanya mara mbili, tutafanya kama interview ya upembuzi sisi wenyewe hapa kama sisi, kabla ya wale wageni hawajafika, kisha baadaye ndio tutaruhusu wale wageni watakapofika tuone kwamba hawa wanastahiki kiasi gani kuingia katika hiyo. Na wale wageni mashekhe watakao kuja, sio kwamba watafanya wao peke yao, watakuwa na wanazuoni wetu kama nilivyotaja hapa, watashirikiana nao katika kupembua pembua na kuwapata maimamu ambao watakwenda kusoma. Hizi ni sharti za kielimu, ashurutul ilmiya, hizi ni sharti za kielimu. Sharti za kimwili ni afya tu, kama unavyojua mahali popote au katika jambo lolote, afya ni kitu chenye kutangulizwa. Na mtu manake awe na afya nzuri, ana maradhi yale ambayo makubwa. Sharti nyingine ni mtu kuwa hili ni jambo la huko chuoni, mtu kuwa na nidhamu, kuwa na hili jambo linaeleweka kwamba ukiwa katika chuo kuna sharti zake za kushikamana nazo ni kuwa na nidhamu na adabu. Haya yanaeleweka, wala sio mambo ya kueleza, maimamu wote wanayajua na sisi sote tunafahamu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo wito wangu mimi sasa kama mufti, nawaomba mashehe, maimamu, vijana pia wenye kusoma katika madarisi mbalimbali, maahidi mbalimbali nchini, ambao wanaweza kwenda kusoma na wanaweza kuwa wakafiti katika hizi sharti ambazo zimetajwa, wajitokeze katika tarehe itakayotajwa kuja hapa kujitokeza kwa wingi ili wapate kufanyiwa upembuzi na kujiandaa kwenda kusoma. Ni aibu sana, ni aibu sana kuwa tunazo nafasi 40 kisha tunawakosa watu wenye kufiti katika nafasi 40, zikapita hivi hivi tu zikaharibika. Tunakuwa tunajengea uwezo na sifa mbaya, tupata sum'a mbaya kwa sababu tumepata nafasi ambazo ukiwaona watu wa magharibi, mpaka mimi naingia ghera, jinsi walivyokuwa Wana himma kubwa, alafu sisi tunapata nafasi tunakosa vijana, au tunapata nafasi vijana wapo, maimamu wapo, lakini wavivu, hawataki kwenda kusoma. Hili itakuwa ni jambo la ajabu sana katika nchi yetu. Hakuna nafasi muhimu kama hii. Hii ni alfursatul wahida athamina aldhahabia. Hii huwezi kuipata, ni kitu ambacho tumekipata, tukifanyie kazi. Mashehe, maimamu huko mliko, vijana wetu walio katika madarisi mbalimbali waelewe baada ya tangazo hili kwamba wanatakiwa waje katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa sababu ndio kazi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania hiyo, kutafuta vitu vikubwa kama hivyo kwa ajili ya maslaha ya Uislamu na Waislamu. Ndio kazi yake baraza. Baraza halitakiwi likae tu dormant, haliwezi kufanya jambo lolote, lazima liwe na harakati kama hizi. Ndio maana tunahangaika.